Msanii wa Singeli Meja Kunta ameshare na sisi kisa cha ajali ambayo ilimpata yeye mwenyewe akiwa ndani ya gari lake. Sasa kufuatia story hii pia na comments za watu ambazo nimezisoma kufuatia hii hapa posti, inaonyesha jinsi gani ambavyo msanii huyu amekuwa na rekodi ya kupatwa na ajali mara kwa mara. Mara ya mwisho pia tuliripoti ajali yake ambayo ilitokea kule mkoani Mtwara alipokuwa anaelekea kwenye show. Sasa siku ya leo pia ameshare story hii hapa ambayo ni kisa cha ajali ambayo ilimtokea yeye mwenyewe, na mimi ngoja nikusomee kile ambacho amekiandika hapa, alafu wote kwa pamoja tu discuss hapo kwenye comments nini ambacho kinatakiwa kifanyike. Meja Kunta ameandika, mtu ametoka kwenye line yake amenivamia uso kwa uso, amelewa ajitambui, amegoma kutengeneza gari sababu muda anagonga gari ni mwezi nyuma bima iliisha. Ni mtumishi wa serikali anafanya kazi Dodoma, kitengo cha mikopo elimu ya juu. Ametoroka kazini kuja Dar kwa starehe zake, akanivamia asubuhi saa 2:15, akaita wafanyakazi wenzake, sijui askari wepi wamsaidie, wanasheria, jina Mahanga Boke. Ina maana hili ni jina sasa la huyo jamaa ambaye story hii inamuhusu. Huku akiniomba wape pesa askari wamsaidie kufuta kesi na mambo ya ulevi, sababu ametoroka kazini ni kosa kazini kwake. Wakipata hizi taarifa na akisema jamaa atajua mwenyewe sababu gari yake bima ilikwisha. Uzuri kwa ushirikiano mwema kati yangu na askari walifata sheria na mpaka sasa naamini bado wako kwenye sheria. Nimeamua kutoa pesa kutengeneza gari yangu ili irudi barabarani, sababu siwezi acha iendelee kuharibika ikiwa yeye amesharuhusiwa kuchukua gari yake na anaendelea na starehe zake na familia yake. Sasa why nimeamua kushare hizi video na kuandika haya yote? Kuna suala moja mimi sipendi, hasa kwa hao watumishi wa serikali, hususan wanaposababishia watu matatizo. Nimekuwekea slide namba 2. Huyo jamaa aliparamia gari yangu Mlimani City hapa, afu akufahamu nani aliyemsababishia matatizo, sababu anaendesha magari ambayo mmiliki wake ni OCD au OCS. Sorry, sijui sana vitengo vya viongozi. Akaleta simu kwa kijana wangu aliyekuwa akiniendesha na mtu kajitambulisha kuwa yeye ni kiongozi, hivyo anaomba vijana wake waachiwe na hizo gari yeye ndiye anayemiliki. Sasa swali, yeye kuwa kiongozi inahusiana nini na kuharibu gari yangu? Sababu haikuumia sana, kosti 500,000 nililipa na sikuona haja ya kusumbuana, but nilikwazika hawa viongozi kutumia vyeo vyao kwenye mali za watu. Huyu naye sababu yeye ni mtumishi, alibeba askari wakaenda polisi na kumlazimisha mkuu na mpelelezi wangu watolee kesi, kisa wao ni askari kama wao. Malalamiko na nimechukizwa sana na hiki kitendo pia. Na pia nitahakikisha anahukumiwa kwa makosa yake na nitawawekea mwisho wa hili tukio hapa. Hope vijana wanaomuunga mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan watanipa sapoti ya kutosha ya kumaliza haya mambo. Pia Bodi ya Mikopo Tanzania naomba sapoti ya kutosha ili kuhakiki huyu mtu anatambulika. Asante. Hicho ndicho ambacho amekiandika Meja Kunta kufuatia story ambayo inahusiana na ajali iliyompata yeye mwenyewe maeneo ya Mlimani City. Sasa kutokana na hicho ambacho amekiandika, kuna watu wamekuja hapa kuandika maoni yao pia kwenye upande wa comments. Naiona comment nyingine hapa ikisomeka pole mzee. Cox dawa yao ameandika kila mtu duniani anataka haki yake na haki itapatikana. Noti hii comment yangu. Hicho ndicho ambacho amekiandika Cox dawa yao. Lakini pia naiona comment ya jamaa mwingine ameandika fanya hata dua mdogo wangu, kila siku unapata ajali na unapona, mshukuru Mungu kwanza aisee. Huyu amekuja kumpa ushauri Meja Kunta kufuatia rekodi ya kutokewa na ajali mara kwa mara. Meja, ifike wakati uwe unapanda daladala mzee. Huyu mwingine pia amekuja kumwandikia hivyo. Jamaa mwingine amekuja ameandika kwamba una uhakika wanajeshi walikuwepo? Huyu naye ni miongoni mwa mtu ambaye amekuja kutoa maoni yake kufuatia hichi ambacho Meja Kunta ameshare na sisi. Ni story inayohusiana na ajali ambayo ilitokea, lakini mwisho wa siku Kesi ipo kwenye vyombo vya dola. Naamini haki itatendeka na kila kitu kitaenda sawa. Mimi ni Mosha Prasa, hii ni VOTNT kwa hisani ya Mama Sabrina Fashion. Tumefanikiwa kukusogezea story hiyo hapo. Hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi, lakini pia fuatilia mitandao ya kijamii Instagram na X kwa jina la VOT_media, lakini pale Facebook ni VOT Media TZ. Tunapatikana pia TikTok kwa jina la VOT Media.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.